Alaikum, hujambo na karibu sana uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Siku kubwa ni siku kuu kwa wapenzi wa soka, kila mtu yuko hapa kushuhudia nini kitakachotokea. Presha ni kubwa, kila mtu anawaza atapata ushindi ama hali itakuwaje, lakini hofu ikiwa imetanda, kila mtu akitafakari nani atapata heshima katika dimba hili. Hii mara zote imekuwa inaitwa mechi ya watani wa jadi, lakini miaka ya karibuni ikiitwa Derby ya Kariako. Wala wananyasi wako wengi kwelikweli na Wayanga wako wengi sana katika dimba hili.
Wanajiamini wakiwa ni vinara wa ligi.
Waamuzi wa mpambano huu wanaongozwa na Jonisia Rukia kutoka Kagera, line 1 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga, line 2 ni Janet Balama kutoka Iringa, na mwamuzi wa akiba ni Tatu Malogo kutoka Tanga. Match commissioner ni Isaac Munisi kutoka Kilimanjaro. Na kabumbi imeshaanza hapa. Ujambo na karibu sana katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni mechi ya wanaume wawili wanakutana katika dakika 90 nzito ambazo nchi imesimama miaka 10 damdam ya Azam Media Limited. Tanza kona fupi, Shomari Kapombe anazungusha kona nzuri kabisa. Oh! Wow, ni Henock Inonga Baka Varane anaweka kambana na kwenda pale kumdhihaki mwenzake ambaye ni mkongomani mwenzake, mlinzi wa kimataifa wa Congo DRC Henock Inonga Baka Varane anamchanganya Djigui Diarra mapema kabisa, naiona jehanamu hii hapa, kichwa kimoja cha kumkandamiza Djigui Diarra ambaye amebaki amesimama tu akiwaza mambo yatakwendaje katika dimba hili. Hakika hii ni balaa sasa kwa mwananchi mapema tu Henock Inonga Baka Varane.
Ilikuwa ni free header, aliluka katikati yao akapiga utosi ule ambao umeenda kutikisa nyavu. Djigui Diarra hakuona kitu na anaenda kuambia ni mimi hapa, ni mimi Henock Inonga Baka. Neema ya mvua inaanguka, neema ya mvua inawachagiza wana Msimbazi. Kimsingi mpaka sasa mechi wameikamata.
Jean Baleke upande wa pili yuko Mwamba Lusaka anajaribu kuweka ndani kule, lakini mambo yamekuwa ni mazito. Mayele Fiston Kalala anajaribu, Fisto cheza goalkeeper mbali sana, lakini goalkeeper ameiona Ali Salim, shuti la moto kweli kweli. Mohamed Nabi moja kai mbili haingii. Mlinzi wa kulia wa Yanga Juma Shaban Soda ya Bemba ni mpigaji mzuri wa mipira hii, atamimina moja kwa moja ndani ama ataiweka ndani, washambulie. Juma Shaban cheza Ali Salim.
Akiwa makini, hakutaka kung'ang'ania, akautoa na imekuwa kona kwa upande wa Yanga.
Juma Shaban Soda ya Bemba anaweka kona nzuri katika engo ya pili, weka ndani kule nje,